Sorry. Njuri Ncheke, unajua mwanzo wao ni imeanza zamani sana. Njuri Ncheke imeanza zamani sana, sijui kama ni 17th century, ni about 17th century. 17th century kutoka sasa ni miaka kama 500, 600 hivi. Unaona hiyo, kama kuna chama ama organization ambayo inaendelea kwa miaka 500 ama 600, huwezi kucheza na hiyo kitu kwa sababu huwezi kuivunja. Hiyo ni kitu ya kudumu, na hiyo mambo ilitokana na baba wa Meru wale wa zamani kabisa, Koome Njue, Kaura Obesau, walisema Njuri ni serikali ya Meru, kwa hivyo haiwezi kuvunjika. Njuri ilikuwa parliament ya Wameru, inakuwa inatengeneza sheria ya Wameru na ilikuwa ina enforce ama ina enforce hiyo sheria. Kwa hivyo ilikuwa kama ilikuwa parliament na judiciary, ilikuwa parliament na judiciary ya Meru. Uongozi wa Meru ulikuwa collective. Parliament ndio ilikuwa inaongoza wa Meru, lakini walikuwa na kiongozi, lakini kiongozi alikuwa kama chairman. Kulikuwa na kiongozi wa Njuri Ncheke, alafu kulikuwa na kiongozi wa kama Mugo alikuwa kama divine spiritual leader. Kulikuwa na spiritual leader, alafu kulikuwa na political leader ambaye alikuwa wa Njuri Ncheke, na spiritual leader ndiye alikuwa anaitwa Mugwe. Kwa hivyo Meru ilikuwa kamili hata wakati wa ukoloni, na hiyo ni kitu ambayo sisi tukiwa Wameru tunajivunia, na hata Wakenya wengine wangevunia hiyo kitu, kwa sababu sio kusema tukiwa Waafrika hatukuwa na tumeendelea kwa mambo ya kiserikali, tulikuwa tumeendelea, lakini tulikuwa interrupted.